Mimi naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County, Mr. Speaker. Incoming senator wa Siaya County, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada direct. Mimi kwanza ningependa kuambia Wakenya waache mambo ya sympathy na mambo ya huruma za ukumbafu yenye tuta tolerate. Tunataka kuambia Wakenya, mimi nataka kuongea na mayouth. Tuache kukua watu wanasahau haraka sana. Saa hii huyu Matiang'i yenye mnasema mnataka kuwe president wenu. Huyu Matiang'i wakati wa Uhuru, huyu jamaa alikuwa dikteta mkubwa sana. Sasa huyu ndiye akikuwa president, unadhani hata hapa tunaweza ongea? Tuwezi. So therefore hakuna mahali Matiang'i anaweza tupeleka. Hakuna mahali Kalonzo anaweza tupeleka. Hakuna mahali Rigathi Gachagua anaweza tupeleka. Hakuna mahali wakina Richard Onyonka wanaweza tupeleka. We want new fresh people. Unasikia? Hatutabembelezana na watu. Hatutabembelezana. Hatutabembelezana hapa. We want fresh people. Gachagua is a project. Unasikia? A big dictator, a thug, a thief, tribalistic. Then mtu kama Gachagua ndiye anakuja anatuambia amefungua almost. Tafadhali tu, tafadhali tu.
Swali, swali.
Almost, nipe tu time.
Swali, swali tu.
Nipe tu time niongee.
Nakufa, nakufa, naumia.
Time, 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 time.
Nipe tu time niongee.
Naumia ama usioria.
Ni swali gani unataka kusema?
Swali.
Swali gani?
Asante sana Mr. Speaker kunipea swali. Mr. Speaker, leo nimechanganyikiwa na sijielewi kabisa, sijielewi. Nuru Okanga akiongea sijamuelewa. Oria pia sijielewi. So swali yangu ni karibuni kwa serikali.
Hajamaliza Oria.
Unajua Mr. Speaker, I think kama kuna mtu ashawahi enda Germany hapa niambie ni nani, Mr. Speaker. Mimi kitu nasema ni lugha moja. Sijui kama mnanielewa kweli. Naongea na Kiswahili kila mtu elewe. Nasema ya kwamba Rigathi Gachagua alikuwa kwa government ya huyu Ruto mwenye anasema ni mbaya. So Rigathi Gachagua atuambie ni nini yeye atatufanyia ili tumtrust yeye kama Rigathi Gachagua anaweza badilisha maisha yetu.
Karibu kwa serikali.
Bwana Omos, tafadhali Omos. Mimi sijaingia kwa serikali ya William Samoei Ruto.
Umeingia, umeingia, umeingia,
Naona mkidansa hapa, mimi siwezi support.
Wacha Oria amalize
utaingia.
Bwana Omos, tafadhali.
bwana.
Unajua Mr. Speaker, kama
Wacha Oria amalize.
wache tu nitume point yangu.
Wewe maliza na point yako.
Point nasema ni hivi. Point nasema ni hivi. Both Ruto, Rigathi Gachagua, Kalonzo, Matiang'i na hao watu wote, those people are KANU's people, wako pamoja. Therefore kitu nasema tunataka new people, new faces, Mr.
Senator
Speaker.
like
Senator Siaya 2027.
Tunataka new people, new faces and new blood, Mr. Speaker. Those are projects of people. We will not tolerate nonsense and radical things, Mr. Speaker. Tunasema hivi, Wakenya wanaumia. Naye huyu Rigathi Gachagua anafungua party yake eti DCP.
Senator 2027 Siaya.
DCP ya nini? DCP ya kuibia Wakenya. Nataka kuambia mayouth, hiyo party ya Rigathi Gachagua tutaingia. We will not sympathize with Rigathi Gachagua. We will not sympathize with your fake parties. Hiyo nasema tu for free. Hakuna kubembelezana hapa. Mr. Speaker, hao watu wanatupima eti wanataka kukuwa president. Wamenona kama nguruwe wakati sisi tumekonda. Hatutakubaliana na makoti kubwa kubwa. Matiang'i is a coward. Alienda Amerika. Wewe ushawahi kanyaga Amerika? Matiang'i kurudi anasema nataka president. President ya nini? Aende asimame president ya Kisii, sio ya Kenya. Wakati alitoka Amerika, mahali alienda wa kwanza ni huko huko Kisii.
serikali sisi wote kwa
It means huyu Matiang'i pia ni dikteta na mkabila mkubwa sana. Hatutakubali. Hatutakubali.
Mosi anamalizia.
We need pure people and intelligent people, Mr. Speaker. We need pure people.
Senator amekasirika.
Tunataka kusema hivi kwa watu wa Nyanza, Mr. Speaker, nikimalizia kwa watu wa Nyanza,
Senator amekasirika bwana.
Ai,
tangu hao watu waingie kwa hii serikali, Mr. Speaker, hakuna benefit tumepata. Naambia tu for free, hakuna. Mr. Speaker, ukienda Germany, serikali ya Germany inaangalia sana maisha ya binadamu. Mtu hata akiwa mgonjwa, Mr. Speaker, ndege itamkuja.
Ria.
Lakini hapa Kenya, hao wenye wako na pesa wanatumia watoto za watu vibaya, wanatumia watoto za watu kama magunzi.
Ria ametoka.
Nataka kusema hivi, wakina Mbadi wako kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, Opiyo Wandayi wako hapo, wametusaidia na nini? Hakuna, hakuna.
They are so selfish people. Wanajua hii bunge, wakuja hata wachukue mmoja wapeleke kazi, wajawahi. Kwa sababu gani? Self interest and self independence. Hatutaki watu wenye wanajipenda, tunataka watu wenye wanapenda Wakenya wote. Tunataka new freshes, new faces. Babu Owino akienda interview, utapata Babu Owino ako na shida mingi sana. Anaombwa pesa na mtu wa Migori, mtu wa Migori ako na mbunge wake. Anaombwa pesa na mtu wa Siaya, mtu wa Siaya ako na mbunge wake, na mtu wa Mombasa, eti mambo ya school fee, mambo ya hospitali. Babu anasaidia. Babu ndio mtu mwenye akikuja tunaweza support kwa sababu tunaona kazi ya Babu. Hapo nasema tu for free. Babu na Jalas hao ndio watu wanafanya tunaishi Nairobi. Eric Omondi. Mimi nataka kusema Babu Owino kuja out clearly 2026. Atuambie kama ni president tunaenda na matako yoyote ata cross mbele yetu, tutapita na wewe. Wakenya wameteseka na Wakenya are very angry with you people. You have looted our money, you have looted this country and enough is enough. Eric Omondi, tafuta kiti mahali popote, tutakupatia.
Maybe ya soko.
Tutakupatia. Babu Owino, Ndindi Nyoro na Jalas waungane. Hao watu ndio watu wanasomesha watoto za watu, wanalipa bills kwa mahospitali, wanajenga mabarabara, wanapeana bursaries. Hao watu ni watu wa Nyanza. Our Luo leaders, they are really working. Na matako wengine wameweka tu matako kwa ofisi, wawezi tusaidia. Sisi tunasema Wakenya tusitumike kama magoons, kama mathugs. Kama wanataka magoons wapeleke nyanya zao, watoto zao. Sisi kama mayouth tumegoma, enough is enough. Kwa ODM tumekuwa kwa muda mrefu, kwa miaka mrefu, lakini hawajai tusaidia. Wajawahi. Raila kuna mandate ya kuleta hata 2 million hapa. Kila mtu achukue 100 100 100 100K afungue biashara. Raila has never did that kwa sababu self interest au nitawatumia kama magoons.
Raila weri Raila.
Omosh, lazima tufunguke akili. Lazima tufunguke akili.
Aseme nini kweli?
Omosh amekufia hii party, hajawahi saidika.
Mimi usiniweke hapo.
Omosh hujai saidika.
Wewe wacha kuniambia mambo ya wewe.
So tunasema ya kwamba Raila asaidii watu wa hii bunge. Amejua hii bunge, watu wa hii bunge wameteseka kwa sababu ya Raila, lakini bado tunatumika kwa mambo ya maandamano, mambo ya ujinga. Enough is enough.
Sija inagi maandamano.
2027 mupeleke watoto wenu kwa maandamano, waguka zenu kwa maandamano.
Leo inagi maandamano.
Sisi hatutaenda, mtatupea kazi, mtatu empower, mnataka kututumia kama puppet, kama tako zenu, kama tusi pepa, tutaweza.
Kutoka maisha, kutoka wakati wa Moi, kutoka wakati wa Moi bado anakula pesa.
Wuoyo kuom Raila.
Huyo mzee ni bilionea bwana.
Diek dhigo inya gokinyi, ok inindi. Iwuoyo kuom Raila marach oria. Oria, ira guonyri nyaka gokinyi.
Muslim. Haya, asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Leo nimesikia mambo mzuri zaidi kwa bunge hii leo. Kama wale wafuasi wetu, wale wa mandugu zetu, marafiki zetu wameingia ndani ya serikali. Na mimi nataka niwaambie.